Mama huyu anateseka sana na maisha ili tu kupatia maisha mazuri watoto wake, na hata sometimes anafanya kazi ngumu sana ili mradi tu ahakikishe watoto wake wanapata mlo na elimu nzuri. Ila leo hii mama huyu akiwa kwenye harakati zake za kuforce pesa, anakuta mtoto wake yupo kwenye gari na mwanaume, na tena anashangaa zaidi kuna huyu mtoto wake amevaa nguo za gharama sana na wigi ambalo amelivaa ndio mzozo zaidi. Mama huyu hakuamini kabisa kitu ambacho amekiona hapa. Hiyo kuna story gani hapa? Karibu kutazama simulizi ya huu mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na pia nikwambie kama hii ndo mara yako ya kwanza unakutana na hii channel, basi ujichelewe mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza makengele ili kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu napozoweka hapa. Mimi naitwa Dullekid. Okay, sawa, tuanze. Mzigo unaanza kwa kumwonyesha Gift akiwa anashuka kwenye gari ya kifahari sana, kisha bidada akaingia kwenye jengo ambalo halijakamilika, huku Gift akabadilisha nguo kisha akaanza safari ya kurudi nyumbani kwao. Upande mwingine huku tunamwona dadake na Gift ambaye anaitwa Naza, yeye yupo mtaani anauza mandazi. Bidada anafanya kazi kwa bidii sana ili ahakikishe anamsaidia mama yao. Gift yeye anaonekana ndio anaingia nyumbani kwao, na hapa mama yake anamuuliza Gift ni kwa nini hajafua zile nguo zake, kwani mpaka sasa zina wiki mbili pale. Gift akasema yeye amechoka na hawezi kufua na mikono, kwani huko chuoni kwao wanafunzi wenzake wanafulia washing machine. Hivyo anamwambia mama yake na yeye afanye anunue washing machine. Mama huyu akafoka sana, kwani Gift anajua kabisa maisha ambayo wao wanaishi kwa sasa, alafu analeta mada za ajabu. Mama huyu akamwambia Gift yeye hamlaumu kabisa, kwani yeye mwenyewe ndiye ameyataka haya, anafanya kazi kwa bidii sana na anasomesha watoto wake kwenye vyuo vya gharama sana, na ndio maana Gift amebadilika. Gift yeye hakumuelewa mama yake, dada akasema hawezi kufua. Mama huyu akataka kumwacha mwanae, ila Gift akakimbilia ndani. Bidada akaingia chumbani kwake. Gift anasema anajuta sana kuzaliwa kwenye hii familia ya kimaskini. Pia hapa tunagundua Gift anamiliki simu ya gharama sana na mama yake alifahamu kabisa hili swala. Naza na yeye ndo anaingia hapa. Bidada amefanikiwa kuuza mandazi yote. Mama huyu akafurahia sana na hata akamshukuru mtoto wake kwa namna ambavyo anamsaidia. Mama huyu akamwambia Naza Mungu atambariki na watoto wake watamsaidia kama yeye anavyomsaidia mama yake. Naza akampatia hela mama yake, alafu akamuuliza kama Gift amesharudi. Mama huyu akamwambia Gift amesharudi, ila Gift ni mvivu sana, kwani nguo zake zina wiki mbili sasa na bidada amegoma kuzifua. Naza akasema yeye atazungumza na Gift, hivyo hili alipuuze. Mama huyu akamwelewa mwanaye na Naza akaingia ndani. Baadaye Naza anaonekana anajisomea, chakula nacho kimeshaiva, hivyo mama yake anamwambia akamwite Gift. Naza akaenda chumbani ili kumwita Gift, na huku akamkuta Gift akiwa na chati. Naza akashangaa sana, kwani simu ambayo Gift anamiliki ni ya gharama sana, ila Gift akamwomba Naza hili swala asimwambie mama yao. Naza akakubali na akasema hizo sio ishu zake, kisha akamwambia Gift chakula kipo tayari, hivyo aje. Alafu yeye akaondoka zake. Sasa Gift alipofika sebleni, huku akakuta mama yao amepika makande. Gift akaanza kulalamika, bidada anasema amechoka kula haya makande kila siku. Mama huyu akamtuliza Gift na hata akasema hiki ndio chakula pekee ambacho yeye anakiafodi. Gift yeye akaendelea kulaumu. Naza anamtuliza mdogo wake. Mama huyu akamwambia watoto wake kesho atapika chakula ambacho wao wanakihitaji, hivyo kwa sasa wamvumilie na wale haya makande. Naza yeye anamuongelesha Gift, kwani yeye anafahamu vizuri kabisa kwa hata ya makande yamekuja hapa kwa mbinde sana. Wajomba wakala kisha wakaenda kulala. Mama huyu naye anaonekana ndio anaingia chumbani na hapa anakuta watoto wake tayari wameshalala. Mama huyu akawatazama wanaye na hata akajisemea moyoni kwa atahakikisha anafanya kila namna ili watoto wake wapate maisha mazuri ili baadaye na wao wasije wakawa kama yeye. Kisha baada ya kusema haya, mama huyu na yeye akapanda kitandani na kulala. Kesho yake asubuhi, Naza anaonekana tayari ameshajiandaa ili akauze mandazi mtaani, ila mama huyu akamwambia Naza aende akabadilishe nguo, kwani nguo ambayo amevaa inaangaza sana. Naza akakubali kisha akarudi ndani. Gift na yeye anaonekana anajiandaa, bidada kama kawaida akaweka nguo nyingine kwenye begi lake. Kisha baada hapa akatoka nje. Gift akamwaga mama yao. Mama huyu akamwelewa na akamwambia leo hakikisha anawahi kurudi nyumbani. Gift akamwelewa mama yao, kisha yeye akaondoka. Siku hii pia mama huyu akatembelewa na rafiki yake ambaye anaitwa Ese. Sasa jina la huyu mama anaitwa Recho. Hapa Recho anamuuliza Ese familia yake inaendeleaje. Ese akasema wao wako salama. Ese akamuulizia Gift. Recho akasema Gift ameenda chuo. Ese akamwelewa Recho, ila akamwambia sasa hivi ni saa 8 na yeye anafahamu kabisa kwa vyovyote vya hapa huwa anatokaga saa 7. Hivyo anauliza ni kwa nini Gift hajarudi mpaka sasa. Recho yeye anamtetea mwanae. Ese yeye akamwelewa rafiki yake, ila akamwambia hakikisha anamchunga sana Gift. Recho akakubali. Gift yeye kama kawaida anashushwa na gari. Huyu ni boyfriend wake.
Na hapa wawili hawa wanakumbatiana, kisha mwamba akaondoka. Sasa hili tukio lote analiona Naza, kwani alikuwepo mtaani anauza mandazi. Naza akamfuata Gift kisha akamuuliza nini ambacho kinaendelea, kwani hata hizi nguo ambazo Gift amezivaa yeye hazijui, alafu ni nguo za gharama sana. Gift akamwambia Naza ampotezee, kisha yeye akaondoka. Naza akabaki pale anashangaa shangaa tu, ila bidada na yeye akalipuuza hili, kisha akaendelea na mishe zake za kuuza mandazi. Rachel yeye anaonekana amepata naira 900. Mama huyu anasema hela ambayo amepata leo ni ndogo sana, ila tahakikisha leo watoto wake wanakula vizuri. Gift na yeye ndo anaingia hapa. Bidada ameshabadilisha nguo. Mama huyu anamuuliza Gift ni kwani leo amechelewa kurudi. Gift akasema leo amechelewa sana kutoka darasani na ndio maana amechelewa kurudi. Mama huyu akamwelewa mwanaye, ila hapa akamwambia awe makini. Gift akamwelewa mama yake, kisha yeye akaingia ndani. Baadaye usiku Naza anaonekana anakula, ila Gift kama kawaida yake yeye hajakipenda kichakula. Naza anamwambia mdogo wake aache kulalamika, kwani mama yao anapambana sana kwa ajili yao. Naza anamwambia Gift yeye ni mvivu sana na ndio maana fahamu kabisa namna hela zinavyotafutwa, na kama angefahamu basi asingeongea upuuzi ambao anaongea hapa. Gift yeye ajali hata kidogo. Bidada anasema hili ni jukumu la mama yao kuhakikisha anawalea wao. Mabinti hao akagombana sana, Gift yeye ajali lolote. Kumbe muda huu wote mama yao alikuwa anasikiliza tu, hivyo hapa anaingia mama huyu akatazama sana watoto wake. Bidada anajiuliza maswali mengi sana kichwani mwake, kisha baada hapa yeye akaingia ndani bila kuongea kitu chochote. Mabinti hawa wakashangaa mama yao amepatwa na nini? Mama huyu akaingia ndani na huku anamwomba Mungu ampatie maisha mazuri ili aweze kuwahudumia watoto wake na wapate kila kitu ambacho wao wanakihitaji. Mama huyu anasononeka kinoma. Okay, sawa. Siku nyingine tena Naza anamkuta mama yao akayuko sawa, hivyo hapa anamuuliza na shida gani? Mama huyu anasema leo ameamka anajihisi anaumwa. Naza akamwambia inabidi aende hospitalini. Mama huyu akasema yeye atakuwa sawa. Gift na yeye anakuja hapa na hapa anampatia pole mama yao na anamwambia inawabidi walipe ada kabla hii wiki haijaisha. Naza na yeye anasema inambidi anunue simu kwani kuna vitu ambavyo inabidi asome online. Mama huyu akajikaza tu na akamwambia watoto wake wasijali, yeye atapata hizo hela. Mabinti hawa wakamwelea mama yao, kisha wao wakaondoka. Mama huyu akabakia na tafakari, hiyo hela ataitoa wapi? Kwani ni nyingi sana na hajui mtu yeyote ambaye anaweza kumsaidia. Rachel akafunga safari na kwenda kwa Ese, huku akamweleza Ese shida zake, ila Ese akasema yeye pia hana hela, biashara ya mume wake imeenda vibaya na hata watoto wao hawajalipiwa ada pia. Rachel akachanganyikiwa zaidi, kwani mtu pekee ambaye alitegemea atamsaidia ndio huyu Ese, na Ese ana matatizo. Hapa Ese akamwambia Rachel kwenye pitapita zake alikutana na Bari. Huyu Bari ndiye alikuwa mume wa Rachel. Ese anasema mwamba ni tajiri sana sasa hivi na hata amechukua namba yake. Hivyo Ese anamwambia Rachel huu ndio muda sahihi wa yeye kusaidiana na Bari kwa ajili ya kulea watoto wao, kwani peke yake anateseka sana. Rachel akasema yeye hawezi kufanya upuuzi, kwani mpaka sasa watoto wake wameshakuwa kubwa na yeye ndiye amewalea. Hivyo anasema hahitaji kabisa usaidizi wa Bari, na hata bidada anasema watoto wake wanajua baba yao alishafariki, hivyo hii mada tayari alishaizika na hataki kabisa kumsikia Bari. Ese akamwelewa Rachel, ila akamwambia hii namba yeye anayo na siku ambayo atahitaji basi amtafute. Rachel yeye msimamo wake ni ule ule, hataki kabisa kuwa karibu na Bari. Sasa Rachel alivyotoka hapa akaenda kwenye site ya ujenzi, huku mama huyu akapiga kazi kinoma akijaribu kutafuta hela kwa ajili ya watoto wake. Na jioni ilivyofika, bidada akapata bunda lake na hata msimamizi wa hapa akamwongezea kibunda, kwani amefanya kazi kwa bidii sana. Mama huyu akafanikiwa kupata hela ya Naza, hivyo akampatia Naza na akamwambia aende akanunue hiyo simu. Naza akafurahia sana na hata akamshukuru sana mama yake, ila Gift anauliza vipi kuhusu yeye. Mama huyu akamwambia Gift asijali, kabla wiki hii haijaisha atampatia hiyo hela. Gift yeye amekunja na hata anamwambia mama yake anampendelea sana Naza. Naza anamtuliza mdogo wake. Mama huyu akaendelea kupiga kazi ngumu sana, na leo hii yuko hapa dukani anabeba mizigo na toroli, na kuna mjomba hapa anamtaka Rachel ambebe mizigo. Rachel akakubaliana, wajomba wakabagaini bei na final wakafikia mwafaka. Kisha Rachel akabeba mizigo na kuipeleka kwenye gari la mwamba. Ila kitu cha kushangaza, Rachel akamwona Gift akanashuka kwenye gari ya mjomba. Mama huyu akadata zaidi baada ya kuona nguo na wigi ambazo Gift amezivaa. Mama huyu akaongea kwa uchungu sana. Hapa anasema anafanya kazi ngumu sana kwa ajili ya watoto wake na Gift anamlipa kwa namna hii. Huyu mwamba akamwita Gift baby, balaa likakolea zaidi. Mama huyu akamfokea sana huyu mwamba, ila huyu mjomba akampatia pole Rachel na hata akasema yeye hajawahi kumgusa Gift, hivyo Gift yuko salama kabisa. Mama huyu yeye anafoka sana, kwani Gift ni mdogo sana, hata miaka 18 bado hajafikisha. Gift yeye anaonekana hajuti hata kidogo. Hapo huyu mama akamkunja huyu mwamba, Gift yeye akakimbia. Gift na mama yake wakarudi nyumbani na huku gomvi ukaendelea. Gift anasema yeye amechoka kuishi maisha ya kimaskini, hivyo bidada analalamika kinoma. Naza na yeye akatoka hapa na kumtuliza mama yao. Gift anasema mama yao anachowapatia hakiwatoshi.
Mama huyu akaongea kwa uchungu sana. Gift yeye hakutaka kusikiliza, akaingia ndani na kumpiga simu yule mchumba wake, ila huyo mwamba ana maadili kinoma. Mjomba akamwambia Gift mama yake ni mtu mwema sana na ndio mtu pekee ambaye anataka Gift afanikiwe. Hivyo mjomba anamwambia Gift amsikilize mama yake na kuanzia leo mahusiano yao yaishia hapa. Kisha baada ya kusema haya, mjomba akakata simu. Hivyo Gift ameshaachwa na huyu mwamba. Naza yeye anambembeleza mama yao. Mama huyu analia sana. Naza akaenda chumbani kumwambia Gift akaombe msamaha, ila Gift akakataa, na hata bidada anasema kwa sababu ya mama yake mchumba wake amemwacha. Naza akamshangaa sana mdogo wake. Bidada anashindwa kuelewa ni kwa nini mdogo wake hana akili. Okay, sawa. Baada ya siku kadhaa kupita, mama huyu anamuita Gift na anampatia hela ya ada ambayo alikuwa anaitaka. Gift akamshukuru sana mama yake. Mama huyu akamwambia Gift anawapenda sana yeye na dada yake, na hata anasema anafahamu kabisa kwa yeye hana hela, ila anapambana kwa nguvu zake zote ili wapatie mahitaji yao. Mama huyu anamwomba Gift aachane na wanaume kwani wanampotezea focus. Gift akamwelewa mama yake na hata akasema yeye na yule mpenzi wake tayari walishaachana na wamba hawaja kufanya kitu chochote. Mama huyu akamwelewa mtoto wake na hata akamwambia ile nguo ambayo alikuwa amevaa siku ile pamoja na wigi vilimpendeza sana. Mama huyu anamsifia Gift na hata anasema alitaka msahau mwanae kwani alikuwa amependeza sana. Gift akamuuliza mama yake kama zile nguo azirudishe kule mwamba ambaye alimnunulia. Mama huyu akamwambia asirudishe, abakie nazo. Na hapa Rachel anasema anamwomba Mungu sana ampatie hela ili aweze kununulia vitu vya thamani sana watoto wake. Gift akafurahia sana na akamwambia mama yake anampenda sana. Rachel akafurahia kinoma, kwani hii ndo mara ya kwanza Gift anamwambia anampenda. Siku hii Rachel akaenda nyumbani kwa Ese, huku wanawake hao wanashauriana kuhusu malezi ya watoto, na huku nyumbani nako Naza amezidiwa. Gift anamsaidia dada yake na ghafla Naza akazimia, ila good luck huyu mama ndo anaingia hapa, hivyo akamchukua Naza na kwenda naye hospitalini, na huku daktari akamwambia Naza ana appendix na anahitajika kufanya operation mapema sana na gharama ni naira 200,000. Mama huyu akashangaa sana na akashindwa kuelewa hiyo hela atatoa wapi, hivyo akarudi nyumbani kwa Ese kwa ajili ya kuomba msaada, ila kabla hata hajasema chochote Ese akamwambia mume wake amekamatwa na mapolisi na gharama ya kumtoa ni milioni 4, hivyo na yeye amechanganyikiwa. Rachel akaona aibu, hivyo hakueleza shida yake kwa Ese, yeye akaondoka zake. Rachel akarudi hospitalini na kumalizia hili Gift. Gift akatoa simu yake kisha akampatia mama yake na akamwambia aende akaiuze wapate hela ya kulipa bili hospitalini. Mama huyu akashangaa sana namna Gift alivyobadilika. Pia hapa akamshukuru sana na akamwambia atafanya kila namna hakikishe anunua simu nyingine kwa ajili ya Gift. Gift akamwambia mama yake asijali. Na baada ya siku kadhaa kupita, Wamba wakarudi nyumbani na familia imeungana. Naza anamshukuru sana mdogo wake kwa kukubali kumsaidia. Gift anasema Naza ni dada yake na hata anampenda sana na ndio maana amemsaidia. Rachel yeye yupo na Ese. Ese anamlaumu sana Rachel kwani siku ile akuomba msaada, hivyo anamuuliza ingekuwaje kama lolote lingempata Naza. Ese anamwambia Rachel baba hawa watoto ana maisha mazuri sana, ni kwa nini asimwambie msaidie? Muda huu wanawake hawa wakiwa wanazungumza, Gift alikuwa anasikiliza. Hivyo Gift akagundua baba yao ni mzima kabisa na ni tajiri kinoma. Ili swala akaenda kumwambia Naza. Mabinti hao wanashindwa kuelewa ni kwa nini mama yao aliwadanganya kwa baba yao amefariki. Na kuanzia hapa mabinti hao wakabadilika sana, hata wakaacha kuongea na mama yao. Pia chakula mama yao akipika wao wanakataa kula, na utaratibu ukaendelea hivi hivi kwa siku kadhaa. Mama huyu akaonalia peke yake, anashindwa kuelewa ni kwa nini watoto wake wanamfanyia hivi siku hizi. Okay, sawa. Siku nyingine tena Ese anakuja nyumbani kwa Rachel na bidada anasema amefanikiwa kumtoa mume wake. Rachel anamuuliza Ese hizo hela zote ambazo alihitajika kuzilipa amezitoa wapi? Ese akamwomba msamaha kwanza Rachel, alafu akamwambia amesaidiwa na Bari, yaani mume wake na Rachel. Na wanawake hawa wakiwa wanazungumza, Naza anaingia hapa. Bidada ameshasikia kila kitu hapa, akasalimia kisha yeye akaingia ndani. Ese hapa akagundua kwa Naza amebadilika, hivyo anamuuliza Rachel ana shida gani watoto wake. Rachel anasema hata yeye mwenyewe elewi, kwani siku hizi watoto wake hawamuongeleshi kabisa. Ese akashangaa sana, kwani Naza ni kipenzi cha mama yake na yeye hamuongeleshi. Ila Ese akazidi kukazia kwa Bari ni tajiri sana siku hizi, hivyo Rachel inabidi aruhusu mwamba awasaidie. Rachel yeye hataki kabisa kusikia jina la Bari. Naza na yeye alivyoingia ndani akalia sana na kumwelezea Gift kitu ambacho amekisikia kwa baba yao ni tajiri kinoma na wao wapo hapa wanateseka kinoma. Naza akalalamika sana siku hii, na baadaye kabisa muda wa kula mabinti hawa wakakataa kula, ila Rachel akakasirika kisha akamwambia wakae hapa, alafu akawauliza wana shida gani. Gift akamuuliza mama yao ni kwa nini alodanganya kwa baba yao amefariki. Rachel akashangaa sana baada ya kugundua watoto wake wameshajua ukweli wote. Mabinti hao wanalalamika sana. Rachel akaona sio kesi, awaelezee ukweli wote. Rachel anasema kipindi akina Gift walivyokuwa wadogo, yeye na Bari walikuwa wanapendana sana na walikuwa wanaishi katika nyumba ya baba yake na Bari.
Mama huyo anasema yeye na mume wake walikuwa ni maskini sana, ila wao walikuwa na ndoto kubwa sana za kubadilisha maisha yao na kuwa matajiri. Ila siku moja Bari alipata mchumba mwingine ambaye ni tajiri kinoma. Huyo binti alikuwa anaitwa Vivian. Hivyo Bari akawatoroka na kumwacha yeye na watoto, na tangia siku hiyo mwamba hakuwahi kurudi tena. Hivyo yeye akahesabia kwa Bari tayari ameshafariki kwenye maisha yao, na ndio maana aliwaambia watoto wake kwa baba yao alishafariki. Hapa Naza akamwelewa mama yake na hata bidada akamwonea huruma sana mama yao, ila Gift yeye hataki kuelewa. Bidada anasema yule ni baba yao na huo ndio kweli, hivyo kutakiwa kabisa kuwadanganya. Kisha baada ya kusema haya, Gift akaondoka, Naza akabakia hapa akiendelea kumliwaza mama yao. Mabinti hao wakaskuti kichwani mwao, na hapa idea ikawajia namna ya kumpata baba yao. Hivyo wakafunga safari na kwenda nyumbani kwa Ese, na huku wakamwambia Ese wanafahamu kabisa kwa baba yao ni mzima na wanajua Ese na baba yao wanazungumza, hivyo wamekuja hapa kwa ajili ya kuomba namba ya baba yao. Mwanzoni Ese aliwakataa, ila mabinti hao wakamshawishi sana na Ese akakubali kuwapatia, ila akamwambia wasimwambie mama yao kwa yeye ndiye amepatia hiyo namba. Wakina Gift wakakubali, hivyo wakapatiwa namba. Na mabinti hao walivyoondoka hapa wakampiga simu baba yao. Bari akapokea na akamwambia amefurahia sana, kwani aliwatafuta mno ila kufanikiwa kuwapata. Mwamba anasema baba yake alimwambia Rachel aliondoka nyumbani kwao. Mjomba anazungumza kwa furaha sana, kwani ni kitambo sana tangia wasikia watoto wake. Ila hapa mazungumzo ya Bari na mtoto wake akakatishwa na mke wake. Mjomba anamtii sana mke wake, na huyu mke wake akamwambia Bari atazungumza na mtoto wake baadaye, hivyo aje wale kwanza. Bari akakubali, kisha akamwambia kina Gift atawapigia. Wakina Gift wakakubali. Mabinti hawa wakarudi nyumbani, na hapo inaonekana wana furaha kinoma. Rachel anashindwa kuelewa watoto wake wamepatwa na nini, kwa maana wana furaha sana, na hapa anauliza kuna nini ambacho kinaendelea. Wakina Gift wao wakazugazuga, hawakumwambia chochote mama yao. Na baadaye Bari akawapigia simu na akamwambia kesho anakuja kuwachukua ili wakaishi naye. Mabinti hao akafurahia sana. Bari na yeye akaongea na mke wake juu ya hili swala. Mke wake akakubali, ingawa ni kishingo upande. Mke wa Bari yeye hana uwezo wa kumpatia Bari mtoto. Na kesho yake kama Bari alivyoahidi, mjomba anakuja kuchukua watoto wake, huku gomvi ukaibuka kati yake na Rachel. Rachel hataki kabisa Bari awachukue watoto wake, ila Bari anasema yeye anataka kuwachukua, na anamwambia Rachel atamfungulia biashara, atampatia gari na nyumba atamnunulia, na pia atakuwa anamtumia hela. Hivyo mjomba anamwomba Rachel amruhusu aondoke na watoto wake. Rachel yeye akakatakata kata. Wakina Gift na wao bila hata huruma na mama yao, wao wakakubali kuondoka na baba yao, hivyo wakamkataa mama yao licha ya kuwakataza kinoma. Mabinti hawa wakaondoka na kumwacha mama yao akiwa analia. Mama huyu akalia sana kwa uchungu, kwani licha ya nguvu zote ambazo amezitumia kwa ajili ya kuwalea watoto wake, leo hii wanamkataa. Wakina Gift wao wakafika sehemu ambayo anaishi baba yao, na hapa wanashangaa sana, kwani nyumba ni kishua kinoma. Vivian na yeye akashuka. Bari akamtambulisha Vivian kwa watoto wake. Bidada anawatazama tu, ila anaonekana hajakubaliana kabisa na mabinti kuishi hapa. Bari yeye akachukua watoto wake na kuwapeleka chumbani, na kesho yake asubuhi na mapema manyanyaso yakaanza. Vivian akawaamsha kina Gift na akamwambia wakafanya kazi za ndani. Mabinti hawa wakainuka na wakaenda kufanya kitu ambacho wameambiwa. Bari yeye anatoka kisha anasalimiana na Gift, alafu yeye akaenda kazini. Hivyo kina Gift wakabaki hapo nyumbani na Vivian. Huku nyumbani kwa Rachel nako bidada ametembelewa na Ese, na Ese anamwomba msamaha Rachel kwani yeye ndo alipata kina Gift namba ya baba yao. Rachel akamaindi sana na kumfukuza Ese nyumbani kwake. Dada anashindwa kumuelewa kabisa rafiki yake, na siku hii nzima wakina Gift hakula kitu chochote, na hata walipomwambia Vivian bidada aliwakataa. Na jioni ilivyofika, Gift akamwambia Bari kwa siku nzima ya leo hawajala na Vivian amekataza kula. Bari akaenda kumfokea Vivian, ila mwamba hana nguvu kwani hana kitu katika hii nyumba, na hata huko kazini Vivian anaweza kumfukuza. Hivyo mjomba anashindwa kuwasaidia watoto wake. Mjomba anaonekana ni mdhaifu kinoma. Gift mwenyewe anashangaa. Na kesho yake Bari na mke wake walivyoenda kazini, Gift akaingia chumbani kisha akachukua hela kwenye begi la baba yao, alafu wao wakafunga safari na kurudi nyumbani kwao, huku Rachel akawakataa. Hivyo wakalala nje hadi asubuhi. Na asubuhi ilipofika, mabinti hao akamwomba sana mama yao msamaha, na mama huyu akakubali kuwasamea. Hivyo familia ikaungana tena. Mama huyu akaanza maisha upya na watoto wake. Pia hapa Gift akaja na biashara online, hivyo akaanza kupata oda za kufanya kazi kwenye event na kutengeneza keki. Na ile biashara yao ya mandazi, wajomba wakaplani kuifanya kwa biashara ya jumla. Hivyo sasa maisha yao yameshaanza kushine. Na baada ya miezi kadhaa kupita, Bari anakuja tena kwa Rachel, huku anaambiwa Rachel amehama nyumba na sasa hivi wamehamia Abuja. Bari akashangaa sana, na mjomba akajua kabisa tayari ameshapoteza tena familia yake, kisa tu Vivian. Hivyo mjomba anashindwa kuelewa ni lini tena ataiona familia yake. Wakina Rachel wao sasa wameshajipata kwenye hii biashara ya mtandaoni, na kubwa zaidi wanauza mandazi kwa jumla, na pia wanatengeneza keki na kufanya kazi kwenye event mbalimbali, na mzigo ukishia hapa.
Yo, imekuwa ni good time sana kwa wewe kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ila kabla sijaondoka nikwambie, kama hii ndo mara yako ya kwanza kukutana channel, basi jichelewa mwanetu. Bonyeza ma subscribe kisha bonyeza makengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu unapotoka hapa. Pia pale Instagram mimi natumia Dullekid mwanetu, fanya kupita pale ni follow na mimi nitakufollow back. Mwana kabisa ndo anazungumza hapa, mimi ni Dullekid. Asante na kwaheri. Have a good time. Enjoy. Bye bye.